Boka, fizi zinatokwa damu, fizi zinavimba, fizi zinatoa usaha. Ina maana kuna bakteria na hawa wadudu wa jino huwa wanaishi kwenye fizi. Kwa hiyo uking'oa, dawa ya jino sio kung'oa. Uking'oa jino wale bakteria wanahamia katika meno mengine, kwa hiyo watazidi kukusumbua tu. Kwa hiyo wewe utang'oa meno mpaka yataisha, utabaki kibogoyo. Sasa nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza dawa bila kung'oa, jinsi ya kujitibu jino bila kung'oa ukiwa nyumbani. Usinipe hata shilingi 100, wewe cha kufanya fanya kunifollow, kulike, kucomment, kushare pamoja na kusave. Lengo video kama hii hapa isikupotee. Sasa cha msingi cha kwanza, naomba chukua ndulele ziwe 10 za njano zilizoiva vizuri. Hayo matunda ya ndulele yawe 10, matunguja. Baada ya kupata tunguja 10 zilizoiva vizuri, naomba chukua malimau 4, malimau yawe 4. Baada ya kupata malimau 4, chukua mafuta ya taa vijiko 5. Baada ya kupata hivyo vitu tayari utakuwa umemaliza. Chukua maji kikombe cha chai, jaza maji, tia kwenye sufuria, chemsha. Chukua zile ndulele, katakata mle, katia katia kwenye yale maji, chemsha pamoja. Zichemshe ziive. Zikishaiva yale maji mpaka yapungue kidogo, yabaki kama nusu ya kile kikombe. Alafu chuja yale mandulele, tupa yale maji, ndo tayari ni dawa. Alafu chukua malimau kamlia yale malimau yako. Baada ya kukamlia, chukua yale mafuta weka umo, yale mafuta ya taa, chemsha tena upya, chemsha vichanganyikane, chemsha vizuri, yale maji yapungue tena, yabaki nusu tena. Baada ya kuchemsha mara ya pili yakapungua zaidi, ipua yale maji, weka kwenye kichupa. Matumizi yake sasa, matumizi yake, jaza vijiko 4 vya chakula vile yale maji, unachota vijiko 4 unatia mdomoni, unachukua mswaki unapigia na mswaki, una blush na mswaki mtupu, mswaki plain, hauna dawa yoyote, hauna Colgate wala White Dent, ni mtupu. Blush na mswaki dakika 2-3, unatema chini, unachukua maji masafi unasafishia kuondoa ukakasi, kila siku mara moja usiku unapolala. Lakini unaweza ukawa unafanya asubuhi na usiku, asubuhi na usiku kwa muda wa siku 7. Hii hapa inatibu meno kama yanauma, meno yanatoboka, fizi kutokwa damu, fizi kuvimba na fizi kutoa usaha. Inatibu meno kama yanacheza cheza, yanalegea, meno yanakufa ganzi, ukinywa maji ya baridi au vitu vya baridi ukila, meno yanakufa ganzi, ndio dawa yake. Kama ukila vitu vigumu, mahindi ya moto ukitafuna, hiyo ya kuchoma, ya kuchemsha, au nyama choma, vitu vigumu ukitafuna, meno yanaleta shida, unasumbuliwa na fungus mdomoni, kila vitu vya kuwasha kama dagaa na kadhalika, ulimi unakuwa unaleta shida, yani ulimi unakuwa kama umechanika chanika na vidonda vidonda, majeraha kwenye ulimi unakuwa na fungus au kwenye fizi, basi ni dawa yake nzuri. Usisahau kunifollow, kulike, kucomment, kushare, kusave na kudownload ikiwezekana, lengo usije ukasahau. Namba zangu za simu zinapatikana, ukihitaji kunipigia simu nipigie simu. Asante sana. Mimi ni Dr. Amri.